Lisani yafqahu qawli. Naam, tunaendelea na surati Saf. Jana tulikuwa na maneno kidogo ya tamko lile wartufia, wartufia fiili ile na taadi pia ile wartufia hukmuhu, ile itafa ina taadi Naweka iko mutawaa wa rafaa, lakini pia iko irtafaa kwa maana rafaahu, kwa hivyo inakuja mutaadi wantufia hukmuhu, na pale ndio inaokaa sawasawa, maana nusikha hukmuhu. Kwa lugha inakuja hiyo. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Safi makiyatun au madaniya, 14 ayatan. Sura hii ina kauli mbili ya kwamba ni makia au ni madania. Sura hii baadhi ya masahaba wanasema hii ni makia, na wanaosema hivyo ni kauli ya Ikrima na Qatada na Al-Hasan, Hasan Basri hao, na kauli hiyo ndio ametinda katika Al-Kashaf, katika tafsiri ya Al-Kashaf ya amesema hii ni makia moja kwa moja. Lakini kauli ya pili ni kwamba sura hii ni badania, na wasemaji wa kauli hiyo ni jumhur, jumhur ya masahaba wote wanasema hivyo, ukiwatoa hao wanasema sura hii ni madania, ukiwatoa hao kina Ikrima, Qatada, Hasan, ukiwatoa hao jumhuri wote wanasema hii ni madania hii. Kwa hiyo ndio maana ameileta kwa sura kwa namna mbili, Suratu Safi makia au madania, kwa sababu haina itifaki moja na ina aya 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Vimemsabihi Mwenyezi Mungu vilivyokuwa katika mbingu na vile vilivyokuwa katika ardhi. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushinda mwenye hikma. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, ay nazahahu, maana yake imemtakasha. Na ile aliposema lillahi, lamu ile ndio ameielezea asema falamu mazidatun, lamu ile lillahi, lillahi ile mezidi. Wajia bima duna man taghliban lilakthar, na imeletwa ma badala ya man kwa kuwafanya wengi waliokuwa wengi, kwa taghlib ya kuwafanya wale ma ni wengi zaidi kuliko ambao ni man wanaohusiana na watu wenye akili ni wachache. Ukiangalia wasiokuwa na akili ni wengi. Ndio imekuja sabaha lillahi ma, wanamsabihi Mwenyezi Mungu, imemsabihi Mwenyezi Mungu vile vilivyokuwa katika mbingu, wa ma fil ardhi, na vilivyokuwa katika ardhi. Aina zahahu falamu mazidatun wajia bima duna man taghliban lil akthar, wa taghlib ya kwamba wale ndio wengi hao ma. Ukiangalia ma na man, ma ni wengi, wasiokuwa na akili ni vingi, miti nini, majumba, kila kitu vinamsabihi. Hakuna kitu ambacho hakimsabihi Mwenyezi Mungu, vitu vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Kullun qad alima salatahu wa tasbiha, Katika surati Nur anasema kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, vitu vyote namsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ingesema man, ingewahusu zaidi wale wenye akili, wanadamu, majini, malaika au nani. Kwa hiyo ndio maana ameleta hiyo kwa taghalibu tu, lakini ni kusema hata wao pia wote ni kwamba hakuna ambaye hamsabihi Mwenyezi Mungu. Wa huwa al-azizul hakim fi mulkihi, na yeye ni mwenye kushinda katika ufalme wake. Alhakim fi sun'ihi, mwenye hikima katika matengenezo yake. Kila ambacho kimetengenezwa basi ni kwa hikima, hakikutengenezwa bure bure. Chochote unachokiona ni kwa hikima maalum. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, enyi ambao wameamini, kwa nini mnasema msioyafanya? Manake walisema wao tukienda kwenye jihadi, maanake walilalamika kwamba wenzetu wakwenda kwenye jihadi, jihadi ya Badri, jihadi ya sehemu nyingine kabla ya Uhud, zilipita jihadi kama mbili tatu. Sasa watu walifaulu sana kule, wengine ambao hawakwenda sasa wakatia azma kwamba sisi tutakwenda kwenye jihadi, hatutokimbia, hatutofanya hivi, hatutofanya hivi, tutakwenda kwenye jihadi kama walivyokwenda wenzetu. Sasa baadaye ilipofika vita vya Uhud, watu wanakimbia, kama tunavyosoma katika tarehe, vita vya Uhud vilikuwa na matatizo kitoko. Wakati wale waliokuwa kwenye bajabali lile walipoteremka kuokota maghanima pale, na wakati aliambiwa msiondoke, wao wakafanya nini? Wakaondoka. Sasa ile jambo likabidi wale wapigwe sana. Lakini sasa leo Mwenyezi Mungu anasema kwa nini mnafanya mnasema msio yatekeleza msio yafanya. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, enyi ambao wameamini, kwa nini mnasema mambo ambayo hamyafanyi? Fi talabil jihad, naone katika kutaka jihad. Sababu nuzuli hadhihi aya annahu lamma samia sahabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam madha aljihadi, walisikia baadhi ya sahaba wa mtume kusifiwa ile jihadi jinsi ilivyokuwa, wa madha ahli Badr, kusifiwa kwa watu wa Badri jinsi wakuwa wamesamehewa madhambi na nini. Qalu la in laqina qitala, wanasema tukikutana vita vingine, sisi tena lanafrughanna fihi usana, tutatoa uwezo wetu wote, hatutarudi nyuma. Wenzetu wamesifiwa kwa namna walivyopigana jihadi huko mpaka sifa zao ni nzuri kabisa. Sisi ambao hatukwenda, tukipata vita vingine sisi tutatoa uwezo wetu wote. Ndivyo alivyosema. Sasa vita vya Uhud sasa wakakimbia, fafaru yauma Uhud, wakakimbia katika vita vya Uhud, ndio sababu. Hii ndio maana kusema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalu, kwa nini mnasema mambo msiyoyafanya? Nasema hamtokimbia, mtatoa uwezo wenu na kila kitu. Leo mbona mnakimbia? Ndio hiyo idhin hazamtum bi Uhud, idhin hazamtum bi Uhud, idhin hazamtum bi Uhud idh. Lakini sasa kwa sababu unaunganisha na ile ule, inabidi sasa uitie kasiri hii liltiqai sakinain, nasema idhin hazamtum bi Uhud, wakati mlipokimbia katika vita vya Uhud walikimbia. Sasa hili ndio Mungu anawalaumu, kwa nini nyinyi mnasema mambo msiyofanya? Kabura makatan inda Allah, iwe kubwa bughdha mbele za Mwenyezi Mungu, antaqulu ma la tafalun, kusema msioyafanya. Kabura maqtan, iwe kubwa bughdha, adhuma maqtan bughdha inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu, antaqulu Ma la tafalun, kusema msioyafanya. Antakulu ndio faili wa kabura. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda, manake wanawanusuru na wanawakirimu wale ambao wanapigana katika kuitetea dini yake hali ya kuwa ni mwenye kujipanga safu. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda, maana yansuru, anawanusuru ndio kupenda na kuwatukuza wale ambao yuqatiluna fi sabilihi safa, wanapigana katika kuitetea dini yake safa, hali ya kuwa ni wenye kujipanga swafu, maana ai swafin ndio safa, hali ya kuwa ni kujipanga swafu. Kanahum bunyanu marsus, kana kwamba wao ni jengo lililofungwa boriti, lililokazwa kwa boriti. Boriti zile zinazofungiwa majengo ya zamani, unakita miti miti, alafu baadaye unachukua boriti zile unafunga funga. Wanataka watu wa madhubuti, sio watu lelele mama, hapana. Kanahum bunyanu marsus, kana kwamba wao ni jengo lililofungwa boriti, lililokazwa kabisa kwa boriti, maana madhubuti, thabita, wenye kuthibiti, sio mara mkiona vimezidi mnakimbia, hakuna. Ndio hiyo malzuqun, yenye kufungwa boriti, ndio malzuqun, yani mulzaqun, mulzaqun ba'dhuhu ila ba'd, jengo lililofungwa boriti baadhi yake kwenye baadhi nyingine, manake thabitun, taka watu wamethibiti, hakuna kulegalega hivi. Ndio Mungu anapenda namna hiyo. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tuudhunani, nakumbuka wakati aliposema Musa kuwaambia jamaa zake, ya qaumi lima tuudhunani, enyi jamaa zangu, kwa nini nyinyi mnaniudhi? Musa ilikuwa hapendi mwenyewe tangu dogo wake kutembea bila ya nguo. Watoto wajua kuzaliwa huko nyuma ilikuwa hakuna haya kuvalishwa nguo, wanatembea bila ya nguo na nini, mpaka anakuwa mkubwa ndio atafutiwa nguo. Sasa wanatembea tembea tu hivi hivi, uchi uchi hivi, mpaka shaghala bakhala, ndio ilikuwa hivyo. Sasa mambo haya ya zamani tangu huko nyuma ilikuwa hivyo, stara stara hizi zimekuja kuja, lakini huko nyuma ilikuwa. Sasa wale wanamchezea kwa kuwa yeye hana mazoea yale tangu udogo wake. Wajua manabii wanalindwa, utoto, tangu utoto wao inakuwa ni watu hawana tabia za kipumbavu. Sasa kutembea tembea uchi kwa watu wengine ni jambo la kawaida. Yule ni mtume hawezi kutembea hivyo. Unaona, sasa akitembea kwa kuwa mwenyewe kazoea kufunga nguo, sema huyu ana ila fulani huyu, ndio maana anavaa nguo huyu. Huyu kama hana mshipa huyu, huyu mshipa. Yeye mwenyewe ni tabia, kwa sababu ni analindwa. Sasa wao wanamsingizia, unaona yule anavaa nguo, yule ana jambo yule, mshipa yule. Hii ndio tatizo. Sasa ndio kila mara ndio, mbona mnaniudhi nyinyi bwana, msiniudhi. Ni hamjui cheo changu, lakini msiniudhi. Idh qala Musa liqaumihi, kumbuka wakati aliposema Musa kuambia jamaa zake, ya qaumi, jamaa zangu nyinyi, lima tuudhunani, kwa nini nyinyi mnaniudhi? Qalu innahu Adhar, walisema yeye ni Adhar. Adhar ndio huyo mtu mwenye nini? Mwenye mshipa. Ha? Siku hizi wanahitaje?
Mabwana. Kwa hiyo alikuwa anamwambia mwambia hivyo kwa sababu yeye ana mwenyewe anajistiri. Qalu innahu adhar ay muntafikhu lkhusya, muntafikhu lkhusya, muntafikhu lkhusya, yani mwenye kuvimba ile hasua. Walaisa kadhalika, na hakuwa kama hivyo. Pia na mengine wakadhabuhu, wakamkadhibisha. Licha ya hilo na ile kumkadhibisha pia ni katika jumla ya hayo yote kwamba wanamudhi. Unaelewa? Waqad taalamuna anni rasulullahi ilaikum, na hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Hii daraja hii muheshimu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Sasa mkipenda kuniudhiudhi hivi si jambo zuri. Umeelewa? Waqad taalamuna anni rasulullahi ilaikum, na hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu niliyepelekwa kwenu. Aljumlatu halia warasul yuhtaram, na mtume anatakiwa afanye nini? Aheshimiwe. Mimi ni mtume wa Mungu, sio kwamba ni mtu tu wa kawaida, hapana. Kwa sura hiyo mnatakiwa mheshimu, msiniudhiudhi. Falamma zaghu, walipopondoka kuepukana hiyo haki, bado ikawa anaendelea kufanya nini? Kumuudhi na kumkadhibisha na nini, na huku aliwatahadharisha hivyo, lakini hawakukoma wale jamaa. Ndio falama zaghu, walipopondoka, manake adalu anil haqi, walipondoka walikengeuka kuepukana na haki, biidhaihi, kwa kuendelea kufanya nini? Kumuudhi. Azagha Allahu qulubahum, alizipondoa Mwenyezi Mungu nyoyo zao. Amalaha anil huda, akazipondoa Mwenyezi Mungu nyoyo zao kuziepusha na uongofu. Ala wafqi ma qaddarahu fil azal, juu ya kuwafikiana lile ambalo Mwenyezi Mungu alilikadiria tangu azal, tangu huko alizipondoa nyoyo zao na uongofu. Basi hawa hawataongoka hawa, juu ya kuwafikiana na ile hali ambayo Mwenyezi Mungu ameikadiria tangu azal. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu ambao ni mafasiki. Mtu ashakuwa ni fasiki huko, basi Mwenyezi Mungu hamuongozi tena. Alkafirin, mradi wa fasiqin hapa ni makafiri, fi ilmi, wale ambao ni makafiri katika ujuzi wake, anajua hawa ni makafiri, hawezi kuwaongoza. Wa idh qala Isa ibn Maryam, nakumbuka wakati aliposema Isa naye mwana wa Maryam, ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum, enyi wana wa Israil, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadai, mwenye kusadikisha kile kitabu kilichokuwa kabla yangu, mwenye kusadikisha kile kilichokuwa kabla yangu, minat Taura, nao ni Taurati. Ndio maana lima baina yadaya, baina yadaya inakuja mbele na inakuja pia kabla. Kwa hiyo hapa mwenye kusadikisha kile kilichokuwa kabla yangu, maana Isa alipewa Taurati, alipewa Injili wakati imetangulia nini? Taurati ya Musa ndio iliyotangulia. Kwa hiyo musaddiqan lima baina yadai, alikuwa ni mwenye kusadikisha kile kilichokuwa kabla yangu mimi, mina Taurat, nao ni Taura. Alafu mubashiran bi rasuli yati, na hali ya kuwa ni mwenye kuwabashiria mtume atakayekuja min baadi, baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad.
Wa idh qala Isa ibn Maryam, nakumbuka wakati aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi jamaa, e bani Israil. Lam yakul ya qaumi, Nabii Isa hakusema ya qaumi kama alivyosema Nabii Musa kuambia jamaa za ya qaumi, lakini yeye asema ya bani Israil, hakusema nini ya qaumi. Kwa nini? Nasema liannahu lam yakun lahu fihim qaraba, kwa kwamba Isa hakuwa ana kwa wao nini udugu, hana karaba. Yeye amezaliwa na Maryam, na udugu mara nyingi unapatikana kwa mababa, nasabu inapatikana kwa baba. Kwa sasa hakusema ya qaum, nasema ya bani Israili, sababu hana udugu nao, maana kazaliwa na mke. Kwa mke mara nyingi hakuna nasabu, nasabu inapatikana kwa baba. Kwa hiyo ndio maana hakusema ya qaum, amesema ya bani Israili, enyi wana wa Israili. Unaelewa? Lam yakul ya qaum liannahu lam yakun lahu fihim qaraba, hakusema ya qaum kwa kwamba yeye hakuwa ana kwa wao nini udugu. Unaelewa? Inni rasulullahi ilaikum, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadai, hali ya kuwa mwenye kusadikisha kile kilichokuwa kabla yangu. Umeelewa? Maana kabli ni nini? Mina Taura, no ni Taurati. Nasadikisha kitabu kilichokuwa kabla yake ambao ni Taurati. Pia mubashiran birasuli yati, na mwenye kuwabashiria mtume anayekuja, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Qala taala falamma jaahum, zamana alipoajilia huyo Ahmad. Sasa baada ya kubashiriwa huyo Ahmad na Nabii Isa alayhi salam, alipoajilia sasa huyo Ahmad, falamma jaahum, zamana alipoajilia, ay jaa Ahmadul kufara, alipoajilia huyo Ahmad makafiri bilbajinat, pamoja na aya zilizokuwa wazi wazi, alama wazi wazi, ndio bilbajinati alayati, pamoja na aya zilizokuwa wazi wazi, wala alamati, na alama zilizokuwa wazi wazi. Qalu, walisema hadha sihrun mubin, huu ni uchawi uliokuwa wazi. Haya maneno haya yalioletwa haya, maana ndio ail majiu bihi, ili liloletwa hili tulielezewa hili, huu ni uchawi ulio wazi. Nasema hadha ail majiu bihi, hili aloleta huyu Isa hili ndo hii habari iliyoletwa, huu ni uchawi, ndio almajiu bihi ni uchawi uliokuwa wazi. Wa fi qiraatin sahir, kwa maana huyu aliyeletwa, huyu aliyetajwa, huyu aliyekuja na jambo hili, huyu aljai bihi mubin, ni mchawi aliyekuwa wazi kabisa katika uchawi wake baji. Kwa hiyo waliishiria kusema hivyo, huyu ni uchawi, huyu ni uchawi, au huyu aliyekuja na jambo hili ni uchawi. Waman adhlam mimman iftara ala Allahi alkadhib, na ni nani dhalimu mno kuliko yule ambaye anazua juu ya Mwenyezi Mungu uongo? Yani hakuna dhalimu mno, ndio waman man yasifahamu, lakini kwa maana nafi, hakuna dhalimu mno Ndio aila ahad, hapana yoyote ambaye ni dhalimu mno, ashaddu dhulman, ambaye ni mkubwa mno kwa dhulma, mimman iftara ala Allahi kadhib, kuliko yule anayezua juu ya Mwenyezi Mungu uongo. Kumzulia Mwenyezi Mungu uongo binisbati shariki, ni kwa kule kumnasibishia mshirika. Huo ndio kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Mwenyezi Mungu hana mshirika. Pia walwaladi, kumnasibishia mtoto. Watoto wa shida. Walwaladi, kumnasibishia mtoto, hiyo ndio dhuluma kubwa kabisa kwa Mungu. Binisbati shariki, kwa kumnasibishia mshirika, walwaladi ilaihi, na mtoto kwake. Wasfi ayatihi bisihri, na kuzisifu aya zake kwa uchawi, kwamba huu ni uchawi. Hiyo ndio balaa kubwa, hiyo ndio kuzua juu ya Mwenyezi Mungu uongo. Huyo ni dhalimu mkubwa katika madhalimu, hakuna dhalimu kama huyo. Wa huwa yudaa ila lislam, na hali ya kuwa yeye huyo analinganiwa kwenye Uislamu. Wa huwa yudaa ila lislam, na hali ya kuwa yeye analinganiwa kwenye Uislamu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawaongoi watu ambao ni madhalimu, yani ambao ni makafiri, basi anawaacha hivyo hivyo. Madhalim ambaye ni alkafirin, ndio watu ambao ni madhalim, makafiri hawaongoi. Yuriduna liyutfiu nura Allah, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu. Yuriduna liyutfiu nura Allah, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu. Ile liyutfiu mansubun bi am muqaddara walau mazidatun, la imezidi, maana yuriduna li an yutfiu, ndio maana yake. Kwa hiyo wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu. Maana ya nuru ya Mwenyezi Mungu shar'ahu, kwa kuzima sharia yake, wa barahinahu, na hoja zake, dalili zake. Wanataka kuzizima zile hoja ambazo Mwenyezi Mungu amezileta kuhusiana na ukweli wa uongofu, hoja zile. Wanataka kufanya hivyo, kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu, sharia yake na dalili zake, biafwahihim, kwa midomo yao, kwa ile kusema Qur'ani nini? Chawi. Maana hizi Qur'ani si ndio hoja uchawi huo, maana ndio kwa midomo yao. Hii ndio kutaka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu. Biafwahihim, kwa midomo yao, biaqwalihim, kwa maneno yao, innahu sihir, kwamba Qur'ani eti ni uchawi wa shairi, mashairi, wa kahana, ni ukuhani, namna hiyo. Haya ni maneno wanaoyasema kwa ajili ya kutaka kuzima nini? Nuru ya Mwenyezi Mungu na sharia ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio namna yake. Wallahu mutimmu nurahu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuidhihirisha na kuitimiza nuru yake. Wa fi qira'atin bil idafa, wallahu mutimmu nurihi. Kwa hiyo wallahu mutimmu nurihi, na ndio iliyokuja kwenye safu. Alafu inakuja kila kingine, wallahu mutimmu nurahu, Mwenyezi Mungu mwenye kuitimiza nuru yake, mwenye kuidhihirisha tu. Wa fi qira'atin bil idafa, walau kariha alkafirun, wajapochukia makafiri, wajapoleta maneno chungu mzima, mashairi, sijui nini, kuhani, uchawi, lakini Mwenyezi Mungu ataitimiza tu nuru yake, wajapochukia hao makafiri. Dhalika huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amempeleka mtume wake kwa uongofu Na dini ya haki. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye ambaye amempeleka mtume wake kwa uongofu wa dini la haki, na kwa dini ya haki, liyudhhirahu, ili aidhihirishe dini hiyo, aiweke juu kabisa, ndio liyudhhirahu, ili aidhihirishe kwa kiwango cha juu kabisa, maana yuuliyahu, aipandishe juu kabisa, ndio liyudhhirahu, aidhihirishe kwa kiwango cha juu kabisa, ala dini kuli, juu ya dini zote, iwe juu kuliko dini zote, ala dini kuli, kuliko dini zote, maana jamii al-adyan almukhalifati lah, kuliko dini zote, yani juu ya dini zote zenye kukhalifiana na dini yake. Walau kariha almushrikun, wajapochukia mushrikun dhalik, walitaki hilo mushrikuna za zote hilo walitaki, lakini Mwenyezi Mungu ndio hivyo, apeleka mtume wake ili adhihirishe dini ya tauhidi kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu basi. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Sababu ya nuzuli aya hii nayo ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Sasa sababu ya nuzuli aya hii ni maneno ya maswahaba aliyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lao tunajua ni biashara gani ya matendo gani ambayo hayo Mungu anayapenda zaidi tungeliyafanya kwa matendo hayo, la amilna bi, tungeyafanya. Tunajua matendo gani Mungu anapenda sana, hayo tungeyafanya sisi. Kwa hiyo hayo kuna riwaya nyingi, lakini hiyo ni mojawapo. Sasa ndio akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, ehe, siwajulishi juu ya biashara ambayo mkifanya tunjikum, itawaokoa na adhabu yenye kutiwa uchungu. Kama mataka mfanye matendo gani ambayo unayapenda, basi niwajulishe. Hal ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi ambao wameamini, siwajulisheni juu ya biashara itakayowaokoeni min adhabin alim, na adhabu yenye kutia uchungu. Mu'lim na mu'lam. Na hii inasoma tunjikum na tunajikum, ndio maana akasema bitakhfifi wa tashdid. Bitakhfifi ndio tunjikum, wa tashdid tunajikum, itakaookoa na adhabu ya kutia uchungu. Mu'lim. Fakaannahum qalu naam, kana kwamba wao walisema ndio, tufahamishwe ni biashara gani hiyo. Ndio fakaannahum qalu naam. Faqal, akasema Mwenyezi Mungu sasa, biashara hiyo mkiifanya, ambayo hiyo itaokoeni na adhabu ni kutia uchungu, tuminuna billah, muendelee kumwamini Mwenyezi Mungu, maana tudimuna ala al-iman, mdumu juu ya imani. Maana wao ni waumini tayari. Nasema tuminuna billahi, mumwamini Mwenyezi Mungu, muendelee kumwamini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mtume wake.
Watujahiduna fi sabilillahi, pigane jihadi katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, bi amwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum, hayo nyinyi ndio bora kwenu, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnapenda mnajua, fanyeni hivyo. Ifanya hiyo basi hayo ndio bora kwenu. Hayo ndio matendo mkiyafanya basi ndio biashara hiyo. Dhalikum khairun lakum, hayo ni ndio bora kwenu, in kuntum ta'lamun, mkiwa nyinyi mnajua, annahu khairun lakum, kwamba hayo ndiyo bora kwenu, kama mnajua hivyo, fafaaluhu, yafanyeni hayo, fanyeni hayo. Hii ni sharti sasa, inahitaji jawabu. Jawabu yake ndio hiyo, fafaluhu in kuntum taalamuna annahu khairun lakum, ikiwa nyinyi mnajua kwamba hayo ndio bora kwenu, fafaluhu, yafanyeni. Yaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe madhambi yenu. Wayudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawatia katika mabustani ambayo hupita chini yake mito. Yaghfir lakum, jawabu sharti muqaddar, ay in tafaluhu, mkiyafanya hayo, yaghfir lakum, atawasamehe dhunubakum, madhambi yenu, wayudkhilukum, na atawatia jannatin tajri min tahtiha al-anhar, katika mabustani ambayo hupita chini yake mito, wa masakina tayyiba, na majumba mazuri mazuri, fi jannati adin, katika mabustani ya ukazi. Mradi wa adin ni ukazi, ni iqamati, unaelewa? Fi jannati adin, katika mabustani ya ukazi, iqamat. Dhalika alfawzu alazim, huko ndio kufuzu kukubwa, huko ndio kufaulu kukubwa kabisa. Ni mtu kusamehewa madhambi na akatiwa katika mabustani hayo ambayo pita chini yake mito na majumba mazuri mazuri yaliyo katika mabustani ya ukazi. Dhalika alfawzu alazim, huko ndio kufuzu kukubwa. Alafu si hivyo tu, wayutikum ni'matan ukhra, na atawapeni neema nyingine tuhibunaha, ambayo hiyo sasa nyinyi mwaipenda. Neema gani? Nasru min Allah, ni ile nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mnapokwenda kwenye vita, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anawapeni nusra. Hiyo ni neema nao mnaoipenda. Wayutikum ni'matan ukhra, na atawapeni neema nyingine tuhibunaha, mnayoipenda. Nasru min Allah, ambayo ni nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa fathun qarib, na ushindi uliokuwa karibu kabisa, ushindi wa karibu kabisa. Wabashiri lmuminin, wape habari ya kufurahisha waumini, wape habari ya kufurahisha waumini, binasri, kwa kunusuriwa, walfathi, na kwa ushindi. Ya ayuha alladhina amanu kunu ansara Allah, enyi ambao wameamini kuweni nyinyi ansar wa Mwenyezi Mungu, wenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Kuna ansar Allahi na kuna ansara lillah, njia mbili vitabu. Kunu ansara Allahi na kuna kunu ansara lillah. Ya ayuha alladhina amanu kunu ansara lillah na kuna kunu ansara Allah. Enyi ambao wameamini kweli ni wenye kumnusuru Kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Maana kusema kumnusuru Mwenyezi Mungu maana yake kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Mungu hana haja ya kunusuriwa, anusuriwe na nini? Lakini maana yake kuweni wenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna mudhafu hapa umeondoshwa, sema dina lillah au dina Allah, dini ya Mungu. Sio kwamba kuweni nyinyi ni wenye kumnusuru Mungu, mtamnusuru nani? Yeye ni mustaghni, mwenyewe ni mwenye kukosea na vitu vyote. Wa fi qiraati bil idafa kama qala Isa ibn Maryam, kama alivyosema Isa mwana wa Maryam, lilhawariyin, kuwaambia wale hawariyin, man ansari ila Allah, ni nani wenye kunusuru mimi, watakao ninusuru mimi, ila Allahi, kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Anaweza kusema wenye kuninusuru mimi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, wenye kuninusuru mimi watakaoshirikiana mimi kwenye kwenda kwenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Kama qala ila akhiri almaana, kama kana alhawariyuna kadhalika, kama walivyokuwa hawariyuna ni kama hivyo wale wanaokuwa na Isa wakati huo wanaitwa hawariyun, hawaiti sahaba kama ilivyokuwa wale wakuwa walishirikiana na Mtume swalla salam wanaitwa masahaba, kule wanaitwa hawariyun.
Wanaitwa wanafunzi wake.
Wale wanafunzi wake wanaitwa hawariyun. Wanafunzi maswahaba wale wanaitwa hawariyun, ndio maswahaba wanaitwa hawariyun, ndio jina lao. Ambapo huku sisi tunasema maswahaba wanafunzi wa Mtume ambao ndio tunaitwa wanafunzi, lakini wanaitwa sahaba. Hapo wao wanaitwa hawariyun. So hawariyun ni wale waliokuwa pamoja na Nabii Isa alayhi salam, ndio hawariyun. Huku maswahaba tunasema ni wale waliokuwa pamoja na nani? Na Mtume Muhammad kipindi hicho. Kwa hiyo yeye Nabii Isa aliwaambia hawa hawariyun, ni nani watakaoninusuru mimi ila Allah, kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Yani man al-ansaru alladhina yakununa ma'i, ni kina nani wale answari ambao watakuwa pamoja na mimi? Mutawajjihan ila nusratillah, hali ya kuelekea kwenye kuinusuru, kumnusuru Mwenyezi Mungu, yani kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio mutawajjihan, hali ya kuwa mimi ni mwenye kuelekea ila nusratillah, kwenye nusura ya Mwenyezi Mungu, yani kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio aliposema namna hiyo. Qala alhawariyuna nahnu ansarullah, wakasema hawariyun, sisi ni wenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, au sisi ndio wenye kuinusuru, ndio hiyo wenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, sisi ndio hawari, sisi ndio ansarullah. Wala hawariyuna asfiya Isa, hawariyuna ni wale asfiya, wale wapenzi watakatifu kabisa wa Isa, wale wapenzi watakatifu wa Isa, wale ndio hawariyun, wale ambao yeye anawaamini kwa karibu nao kabisa. Ha? Wahum awalu man amana bih, nao ni wale wa mwanzo waliomwamini Isa. Wakanu 12 rajulan, walikuwa ni watu 12. Minal hauri, hiyo hawariyun inatoka katika alhauri. Alhauri wa huwa albayad, hauri maana yake ni weupe, ima min alhauri au min alhawari, inakuja namna hiyo. Wa fi'luhu hawira, fi'li yake ni hawira. Maana ya hawira ni mtu mweupe, yani wale wametakata kabisa, imani yao haina mushkili, haina madoa, ndio maana akaitwa hawariyun. Si maana kwamba ni weupe, ni weupe dini yao, yani imani zao ni nyeupe, hazina madoa madoa, ndio wakaitwa hawariyun. Hawana mushkili wote, wametakata kabisa katika imani zao.
Meleka kama qala, naam, qala alhawariyun, walisema wale hawariyuna, nahnu ansarullah, sisi ni ansari wa Mwenyezi Mungu, maana ni wenye kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Wal hawariyuna asfiya wa Isa, hawariyuna ni wale wenye kutakata wa Isa. Wahum awwalu man amana bihi, nao ni wale wa mwanzo waliomwamini. Wakanu 12 rajula, walikuwa ni watu 12. Hii hawariyuna inatoka katika alhaw au hawar, wa huwa albayad alkhalis, ni weupe uliotakata, nao wametakata kwa sababu hawakuchanganya changana imani yao, imetakata kabisa. Waqila kanu qasari, hiyo ni qila ya kwanza. Qila ni kwamba walikuwa ni madobi, yuhawiruna thiyab, wanatakasha nguo. Kasarina madobi, wanafua wale wanafua nguo wale wanaitwaje wale madobi? Hiyo ni qila, lakini ya kwanza ndio au la, hii ni qila ya kwamba walikuwa madobi, kazi yao ni kusafisha nguo zikatakata kweli kweli, lakini ya kwanza ndio hiyo ndio ambayo ayubayidhunaha, wanazifanya nyeupe. Faamana taifatu min bani Israil, kikaamini kikundi katika Bani Israila bi Isa, kumwamini Nabii Isa. Ndio faamana taifatun min bani Israil, kikaamini kikundi katika Bani Israil bi Isa, wakamwamini Isa. Waqalu, na wakasema innahu abdullah, hakika Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu, unaelewa, si mwana wa Mungu. Maana wamegawanyika, wengine wanasema ni mwana wa Mungu, lakini wale wanasema ni mja wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Hii ndio kumwamini Isa. Rufia ila samai, amenyanyuliwa kupelekwa mbinguni. Yeye ni mja wa Mungu, amenyanyuliwa kupelekwa mbinguni. Maana baada ya hapo ilitokea purukushani kubwa ya kutaka kumuua. Sasa baadaye Mwenyezi Mungu alimrufaisha kama sura nyingine aya zinazosema huko. Mwenyezi Mungu alimrufaisha. Sasa kile kikundi kilichoamini basi kikabaki na imani yake kwamba ni mja wa Mungu. Mwenyezi Mungu alimrufaisha kwenda kwake huko mbinguni huko. Basi wakapigana, lakini wakapata ushindi. Na hii ndio wakafarat taifa, kikakufuru kikundi kingine. Wengine wanasema huyu ni mwana wa Mungu, si nini hivi, wapigana. Biqaulihim innahu ibnullah rafa'ahu ilayhi famtathalat taifatan faqatatalat ataifatan, kikundi kingine kilichokufuru kile kilisema kwamba Isa ni nani? Ni mtoto wa nani? Wa Mungu, wakati Mungu hana mtoto. Bala lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wao wanasema ni mtoto wa Mungu. Mungu hakuzaa, hana mtoto. Naelewa? Liqaulihim innahu ibnullah. Kwa hiyo vikundi viwili hivyo vikapigana, wanasema ni ibnullah rafa'ahu ilayhi, eti kamnyanyua mwanawe huko mbinguni kwake. Hii ndio namna yake. Faqatatalat taifatani, vikapigana vikundi viwili hivyo. Hiki kinachodai kwamba Isa ni mtoto wa Mungu, huyo Isa ni mja wa Mungu, wale ndio ambao wameamini wale. Lakini katika vikundi hivyo Mwenyezi Mungu anasema fa'ayyadna alladhina amanu, tukawapa nguvu wale ambao wameamini, minataifataini, katika vikundi viwili vile, Ala aduwihim, juu ya maadui zao, kila kikundi cha pili tukawapa nguvu wale ambao wameamini juu ya maadui zao, ataifatil kafira, kile kikundi ambacho ni makafiri wanaodai kwamba Isa ni mtoto wa Mungu, ndio maadui. Fasbahu dhahirin, wakasiri wale waumini ni wenye kushinda, ndio fasbahu dhahirin ghalibin, wakasiri yani hakuwa ni wenye kushinda, ndio hatima ya jambo hilo. Kwa hiyo ni kwamba wanaomtetea Mwenyezi Mungu aghala mara nyingi wategemee nini? Nusura, ushindi. Hiyo ndio sura yake. Wanaomtetea Mungu saa zote wategemee kwamba mwisho hatima watapata nini? Nusura ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio sura yake, wala hakuna kushindwa. Kama nyinyi mko sawasawa kumtetea Mungu, nusura utapatikana tu, ushindi utapatikana tu.
Kisha inaonekana kama baada ya kwamba hao walikuwa wanasema huyu ni mja wa Mungu au wanasema mtoto wa Mungu, na wanasema kwamba wao ni mja wa Mungu ndio walishinda. Inaonekana wengi wao mpaka sasa hivi kwenda na ulimwengu wa sasa hivi, hao wanaonekana wote wanasema wao
Wote wana mtoto wa Mungu.
wanasema ni mtoto Sijua kwamba hao walioshinda waliosema kwamba huyu ni mja wa Mungu mpaka sasa hivi, mpaka kwa kizazi kile mpaka leo hii
Hawapo sasa.
hawapo tena.
Hao ni wakati huo, na kwa sasa haipo.
Huo
Wote wameungana hivi. Hao ni wakati huo. Umeelewa? Hao waliofanya wao ni wakati huo, Nabii Isa wakati huo, lakini sasa hivi wote wanakubali, wanaungana kwamba ni mtoto wa Mungu. Kuna utatu, sijui nani nani nani, wanaungana hivyo. Sasa walioko sasa ni Waislamu, wanasema hapana, sio mtoto wa Mungu wala si baba sijui nani, hakuna, ni mtume tu basi. Itikadi hiyo sasa ndio imebaki na umati Muhammad, Waislamu walioko ndio wanaoamini hivyo, lakini kwa upande wao hakuna tena, imebaki hicho kikundi kilicho wameungana wote, ni kikundi kimoja cha kwamba wote wanasema ni mtoto wa Mungu, basi wameungana hivi. Unaelewa? Na hili ni kwa sababu wapingane na Waislamu. Unaelewa? Hili hapa kupingana na Waislamu. Waislamu wasema Mungu ni mmoja, wasema hapana. Ndio sura iliyoko. Lakini Waislamu ndio hao wameungana na kikundi hicho kilichokuwa huko nyuma. Kinasema Isa ni mja wa Mungu. Isa ni mja wa Mungu. Tuashiria hapo, wallahu wa rasuluhu a'lam.